Kwa majina yangu naitwa Kibonge wa Yesu.
Hasa mbona sio Kibonge? Wewe unajiita Kibonge wa Yesu. Pastor Sunbella ajiitaje? Maana yeye ni kibonge.
Naam.
Wewe nilijua kwamba nakutana na mtu tafutafu, ilikuwaje ukawa Kibonge wa Yesu?
Kwanza kabisa jina hili la Kibonge wa Yesu nilipata mwaka 2013 nikiwa Ihanga Secondary School, pale jijini Mbeya. Kwa wanafunzi wenzangu walinitunuku jina hili la Kibonge wa Yesu, na kiukweli miaka hiyo nilikuwa ni mnene sana.
Wewe ni kijana mtanashati, unapendeza, maarufu, unajulikana. Vipi DM yako ina usalama kweli?
DM ina usalama, kiukweli of course inajaa, lakini Mungu ametupa hekima. Huwezi ukamkubalia tu mtu from nowhere. Lazima uongozwe. Kama yeye ameongozwa na Roho, basi na wewe lazima Roho aseme na wewe. Hawezi akamuongoza tu yeye mwenyewe.
Lakini watu watapata uhakika gani kama ndo wewe? Watu watajuaje kama huyu ninayeongea naye mimi ndo yeye? Natamani niimbie kipande kidogo tu cha nyimbo yako ambayo wewe unaipenda.
Usiye wa maneno wa vitendo, ukiahidi unatimiza, oh, oh. Ukianzisha unamaliza, oh, oh. Umeziba pengo kanipa mpenyo, badala ya misemo kanipa neno.
We're presenting Roc TV, transforming lives.
Roc TV, transforming lives.